Kama nakumbuka, niliwahi kutoa ahadi Baraza la Wawakilishi kwamba nitaendelea kulichukua kombe la Zanzibar kama klabu bingwa kwa muda wote watumishi wangu kama mkuu wa KMKM, lakini niliteleza na watu walitumia nafasi hiyo kuniangusha, lakini nimeamua kufuta makosa yote, timu kuiweka kwenye viwango vinavyotakiwa, kuhakikisha kwamba utelezi ule hautokei tena. Nawapa taarifa vilabu vyote wajipange. Komodoo anakuja kutoka baharini kwa nguvu nyingine. Safari hii nikitoka baharini nakuja siji nimeroa, nitakuja mkavu. Najua nitakujaje vipi mkavu kutoka ndani ya maji. Hiyo utanijua dakika 90 kwa kila timu itakumbana na KMKM kwa wakati huo. Pia niwapongeze wachezaji wa KMKM kwa nguvu nzuri na nidhamu na weledi walioonyesha, kwa sababu timu yetu ya KMKM jambo la kwanza ni nidhamu ya mchezo, kwa sababu wao ni wanajeshi, lazima wahakikishe discipline by example. Nidhamu ndio kipaumbele cha majeshi na ndio kipaumbele cha michezo. Michezo bila nidhamu inakuwa maana yake inapotea. Nimewapongeza vijana wangu kwa kazi nzuri walioifanya. Kwa niaba ya kikosi nilitoa fedha milioni 3 kuwapa motisha kwa wachezaji wangu, na nikawaahidi zaidi nitafanya kitu kikubwa, nitafanya kitu kikubwa, nitafanya kitu kikubwa kuhakikisha kwamba mchezo unaoendelea, nimewaahidi nitawapa pongezi ya mmoja mmoja. Dhamira yetu kwa timu yetu kuona inafanya vizuri, na ndio maana tumetumia gharama kubwa kwenye swala zima la usajili. Lakini mipango mizima ya timu yetu kwanza ni kuchukua ushindi wa Zanzibar. Tumeshaanza kwenye ngao mpaka sasa hivi sisi ndio mabingwa, tumechukua kwa vishindo, na sasa hivi tunaelekea kwenye klabu bingwa Zanzibar. Hiyo haihitaji miwani, tutafanya vizuri kwa sababu tumesha assess karibu timu zote kwa sasa hivi. Kwa usajili tuliosajili hakuna ambaye anaweza akaweka mguu wake. Tatu, tutahakikisha kwenye mechi za kimataifa tunafanya vizuri, na dhamira ya timu ya KMKM imechukua vijana wadogo ambao tutaweza kuwatumia kwa muda mrefu, na tunategemea tuweze kuuza wachezaji wengi katika timu kubwa kubwa kwa lengo la kuinua Zanzibar na kuinua timu yetu pamoja na mechi za kimataifa. Tumeona kwamba jina la kocha wetu liweze kusikia kwa umbali wake, kwa sababu yeye ni kocha wa kijeshi. Mara nyingi zinatokea changamoto, kocha wenu vipi Komodoo? Anambia kocha ni muache. Tulipoona baada ya kuchukuliwa kijana wetu Ibrahim Bacca, watu walimtupia macho kocha, akasema Komodoo huyu kocha, anambia kocha mwacheni, kwa sababu mkichukua kocha na wachezaji itakuwa tena hatuji juu. Kwa hiyo dhamira ya timu iko pale pale kuona kwamba sasa hivi tumeanza na ngao, tumeshachukua, tunakwenda ushindi klabu bingwa Zanzibar tutachukua, hakuna mpinzani. Tunataka tuweze kuinua timu, tuweze kuuza wachezaji wengi kimataifa na kitaifa. Kwa mchezo wa fainali wa tarehe 27 mwezi wa 9 2025, kwa sababu masuala mazima ya ulinzi katika amle yanashughulikiwa na kikosi maalum cha kuzuia magendo. Nataka niwaambie ndugu wananchi, nataka niwaambie ndugu wananchi, nataka niwaambie ndugu wananchi, ninawatoa hofu, ninawatoa hofu, ninawatoa hofu. Usalama wa uwanja, usalama wa mashabiki utasimamiwa kwa makini sana na kikosi maalum cha kuzuia magendo pamoja na wengine tutakaoshirikiana nao. Tutasimamia ulinzi na usalama wa kutosha katika New Amaan Complex kwa siku hiyo, kwa sababu Mheshimiwa Kamanda Mkuu wa Idara Maalum SMZ ambaye ni Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi atakuwepo. Atapokuweko Mheshimiwa Rais, Komodoo pamoja na majeshi yake watazunguka eneo hilo kuhakikisha ulinzi wote uko salama na kila kitu kwenda vizuri. Shimi alaikum, wananchi wote mnatakiwa kuripoti au kufika kwenye michezo ya siku hiyo Kushangilia ushindi. Tunaamini kwamba Mheshimiwa Rais, dhamira hizo unazo, na ndio maana umeweza kujenga viwanja vya michezo kila kona kwenye ngazi za wilaya na ngazi za mikoa, kwamba michezo unainua kwa nguvu zako zote, na tunaona mabadiliko yaliyopo kemkem. Jitihada inayofikia hii ni pamoja na baraka zako Mheshimiwa Rais, lakini tunaomba pia mcheza kwao hutunzwa, na sisi tunaomba tunzo yako Mheshimiwa Rais